Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan. Allah subhanahu wa ta'ala hayapokei matendo, hayakubali matendo isipokuwa yale ambayo yatakuwa yamefanywa kwa ajili yake peke yake. Wabtukhiya bihi wajhuhu, na yale ambayo mtu akifanya anatarajia kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ndefu yenye maelezo marefu, ambapo kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza katika watu waliokwenda kupigana jihadi. Kuna katika watu wanaokwenda kupigana jihadi, pamoja na kupigana kwao, lakini wao wanatamani watajike, wajulikane, fulani bwana alikuwa shujaa, aliua watu wengi, fulani bwana alijitolea kwa ajili ya kwenda kupigana jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, hana walichopata watu hawa katika fadhila, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakubali matendo ya mtu isipokuwa mtu anayefanya matendo kwa ajili yake peke yake na akitaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukichanganya kitu chochote kinachohusu binadamu, basi wewe huna utakachopata mbele ya Allah. Na hii hali ipo katika dunia yetu ya sasa. Kuna baadhi ya watu mashallah wanasaidia watu, lakini wao ni wanasiasa. Mtu anafanya jambo lile kwa kujenga siasa yake ili yeye ajulikane, aonekane fulani anasaidia watu, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna katika watu wanaosaidia watu, lakini atakaonekane fulani mashallah anasaidia watu kweli kweli, fulani bwana anawafaa watu, fulani hivi. Sasa vikiingia vitu vya namna hii katika moyo wako, jua wewe huna utakachopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa elimu, wanawasomesha watu, wanawaedhea watu, wanawafundisha watu, lakini ndani ya nafsi zao watakawajulikane, fulani bwana mawaidha yake sio mchezo, fulani bwana hivi. Kuna watu wamepewa ujuzi wa kusoma, wamehifadhi Qur'ani, wana sauti nzuri, wanaposoma, wanaposwalisha katika misikiti, mashallah utafurahi, lakini ndani ya nafsi zao wanakutaka kusifiwa. Yani mtu anatamani aone watu wanasema bwana fulani leo sauti yake fulani. Sasa ukiwa mtu wa aina hii, ujue huna utakachopata mbele ya Allah. Fanya kwa ajili ya Allah ukitaraji malipo ya Allah, na usiweke chochote baina yako wewe na wanadamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tufanye matendo yetu kwa ajili yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee lolote linalohusiana na binadamu, na Allah atulipe kheri nyingi katika maisha yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.